Jamani, harusi ya Jux
Mm.
Mm.
Nigeria.
Mm.
Mhm.
Inasemekana yule binti ni wa kitajiri.
Mhm.
Mm.
Lakini watu mbona wanaondoka kimafungu kama kuku? Jux ametudanganya ndege mbili, ndege ni moja ile ile, wamerundikana watu kibao, ila katika kupiga picha wanaonyesha wanapiga picha kimafungu mafungu ili ionekane ndege ni mbili, private jet.
Kwani
Lakini private jet ni moja kubwa imechukuliwa, wamerundikana wote, ila kimantiki ya nje
Na wewe ungekuwa mle ungesema mbili zipo. Ila kwa sababu upo sasa wamerundikana.
ningesema hapana. Na sipo kwa sababu hela alonipa Jux ni ndogo ya kunitoa hapa kunipeleka Nigeria.
Sasa ngoja tuambie ndugu zako.
Kwani sijasema hapa? Mariam Kitosi nimwambia kasi aniongeze hela.
Mm.
Aha.
Ananipaje milioni 3 kanipeleke Nigeria nikakae siku 4. Mimi naingiza kwa siku milioni 3 hapa Bongo.
Kwa umegoma.
Mm. Mm.
Nikamwambia huwezi kunibeba kama kiroba. Wengine wabebe kama viroba. Hawana shughuli za kufanya. Mimi nina shughuli ya kufanya. Huwezi kunifanisha mimi na Mwambino. Mimi nina shughuli ya kufanya. Kwa hiyo ndege ilobeba ni ndege moja. Imewarundika mule wote, kina Omi, kina RJ, nani wote wamerundika, walinzi, wapiga picha wote wamerundikana, wapo 68 kwenye ndege moja. Kupumua wamepumua kwa shida.
Wako 68.
68.
Uwe na idadi yao unaijua.
Naijua mimi sijajua tutatoleta.
Na kupumua wamepumua kwa shida.
Wanapumua kwa shida.
Wanapumua kwa shida.
Ndege ndogo ile watu 68 mna.
Ulijuaje?
Makubwa.
Si mtu kaeka vaa 16. Kwa niwaambie tu, lakini all in all naona mwitikio wa harusi yao ni kubwa. Nataka kuangalia. Unajua watu wanasema Priscilla ni mkubwa sana Nigeria.
Mm.
Tuone harusi yake, kuna mastaa wa Nigeria watahudhuria.
Mm.
Mastaa wa Bongo tumeona. Ili kujua, mfano kama hapa mtu akitoka nje akija hapa kwenye harusi yangu, akija mastaa atajua mimi ni star.
Kuna surprise ya bridal shower ambao wamemfanyia
Mm.
Yeah.
kabla ya hii shughuli ambayo tunaitegemea. Nimeiona imefanyika kwa ukubwa kwa sababu mastaa wakubwa wa Nigeria ambao nawajua wakiwemo masocialite wengine niliwaona wakiwa wamehudhuria hiyo bridal shower.
Mm.
Kwa hiyo najua jambo litakuwa si dogo Mwijaku.
Nataka niwaone mastaa.
Mm.
Mimi wakija mastaa nitajua jambo limekuwa kubwa, kwa sababu kusema jambo kubwa surprise amefanyiwa, lakini kafanyiwa ni watu wa kawaida. Ni sasa kama Mariam Kitosi wachukue watu wake wa Mburahati wamfanyie surprise after post. No one knows her. Wale mashabiki zako. Waje mastaa. Professor Sabinus, waigizaji au watue Davido pale. Kwa sababu ili kujua star, mfano mimi kuna harusi kwenye birthday yangu kaja Alikiba.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kama kulikuwa na wageni wametoka Burundi wamekuja pale.
Watu watasema Alikiba wewe si bosi wako,
Yes,
Mm.
watasema ndo maana kaja.
sawa. Haya mwanzo birthday yangu ya uzinduzi wangu wa nyumba kaja Harmonize.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo tayari watu walikuwa wanaangalia uzinduzi wangu wanajua Mwijaku ni star Tanzania. Maana yake mastaa wenzangu nimeungana nao katika shughuli zangu.
Mm.
Ukiona we star alafu mastaa hawaji kwenye shughuli zako, wewe sio star. Ukiona star unafanya shughuli yako, star mkubwa anakuja, wewe ni star. Kwa hiyo Priscilla atu prove wrong, kwa sababu tunasema Priscilla ni maarufu Nigeria. Umaarufu wake utaendana na mastaa watakaohudhuria shughuli yake, sio watu.
Kwa kifupi kama harusi ya Hamisa na Aziz Ki. Ni mastaa watupu walikuwa mle.
Yes. Wewe una akili sana, ungesoma kidogo ungekuwa na akili zaidi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.